Ndugu yangu, hivi unajua kwamba kuitwa baba mwenye nyumba ni cheo tu, lakini haimaanishi kwamba nyumba ni yako?
Mimi sijali nani mmiliki, mimi najali kacheo,
Kwa kuwa kacheo ni kawazfa.
na hakuna asiyependa kawazfa.
Basi leo tunakuletea huduma itakayokuruhusu kuwa na kacheo kakuwa baba mwenye nyumba na kweli ukamiliki hiyo nyumba.
Unaonekana unajali sana mahitaji ya wateja wako,
Ndo kazi yangu hiyo. Huduma hii tutaita UBACHELA.
hata jina lenyewe limekaa kiwazfa.
Swadakta. Tena ukiamua chumba cha kulala, sebule, jiko na store vyote vinaweza kuwa ndani ya chumba kimoja.
Kwa mjumuiko ndo tunaita nyumba.
Chumba, chumba.
Nyumba, usinibishie mteja.
Ah, kumradhi. Kumbuka nyumba ni mjumuiko wa vyumba vingi, Lakini pia unaweza kuweka vitu vyote vinavyopatikana jikoni, chumbani, sebuleni na store kwenye chumba kimoja
Vidogo vidogo. ambacho kinaitwa store.
Sisi wenye Kawazfa tunaita ghetto.
Endelea na kusikiliza.
Basi ndani ya hii huduma utakuwa na amani, utulivu na hautokuwa na stress kabisa.
Stress za kulipa gharama kubwa ya kodi, stress za kuulizwa ulikuwa wapi, stress za kuosha vyombo vichafu, stress za kuosha vyombo vichafu.
Tupilia kule, tupilia kule. Lakini sambamba na hilo, Sio vyombo vichafu, Kama ulivipikia uchafu halafu
Ni vyombo vichafu. Ilipikia chakula, mabaki ya chakula yakawa uchafu.
Ukisubiri uchafu ukauke, unaweza kupangusa kama vumbi.
Ubunifu wa hali ya juu.
Kawazfa kamelala hapa. Lakini sambamba na hilo, sio lazima ununue vitu usivyovihitaji kama makochi,
kwa kuwa sipendi wageni.
Kwa kuwa hauna hela na sehemu ya kuyaweka.
Kwa kuwa sipendi wageni.
Kwa kuwa hauna hela na sehemu ya kuyaweka.
Usiniseme mteja.
Wageni wanaleta baraka kwenye chumba kimoja
kwenye nyumba yenye sebule, wanaleta umbea na unafiki.
Hewa. Lakini pia sio lazima kuwa na kitanda,
kwa kuwa uvungu ni maficho ya wadudu wengi na wanyama wengi kama nyoka.
Lakini pia Lakini pia
Kama nyoka. Naomba unisapoti mteja, kama nyoka, nge.
fisi, Kwa kifupi wanyama wote hatari.
Hakuna kitu kizuri kama kupewa sapoti,
Lakini pia unaweza kuvua soksi na ukatupa sehemu yoyote bila mtu kukuuliza.
Hata kuamka bila kutandika kitanda.
Kwa kifupi, utaendelea na tabia zako zote za utotoni.
Japokuwa sio mtoto, si mtoto.
Ni mtoto, Ni mtoto.
Najilipia kodi, najinunulia nguo,
Hata bili unajilipia, na bado utakuwa unarusha soksi sehemu yoyote,
ili mradi imetoka mguuni.
Kwa kuwa mguuni sio mahali pake.
Ename.
Na mwisho kabisa, jiandae kuwa adui namba moja wa mashemeji zako,
kwa kuwa wanahofia nitawafundisha tabia mbaya mababa wenye nyumba.
Mababa wenye nyumba ni watu wazima,
na mabachela pia ni mababa wenye nyumba,
Mababa wenye nyumba wasiokuwa chini ya uangalizi wa mama.
Na sio kila mama amekuzaa.
Hakuna kitu kizuri kama mteja mwelewa.
Napenda kuambiwa mimi ni mwelewa.
Basi kama uko tayari, naomba saini hapa. 15%.
Hiyo 15% ni ya nini?
Siku kila mtu akianza kukuuliza unaoa lini, naomba nitafute.